Yeah, ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kazi ambayo tunaifanya hapa DDF Herbal Clinic, haswa kupitia changamoto ya mgongo au mifupa kwa ujumla. Siku ya leo imekuwa ni siku nzuri, tumekuwa na mgonjwa ambaye tumemhudumia kipindi cha nyuma na leo amerudi kwetu kutushukuru kwa kile ambacho tumemfanyia. Watu wengi sana wanateseka na pingili za mgongo, magoti, changamoto ya mifupa imekuwa ni nyingi na watu wengi hawajui nini wafanye. Lakini pia inafika mahali daktari anakwambia wewe utaishi kwa dawa za kupunguza maumivu pamoja na mazoezi. Kwa hiyo kuna watu wamekata tamaa kabisa. Huyu atatuambia yeye alitufahamu vipi na kabla hajaja kwetu nini alichopitia, yaani changamoto gani alikuwa anazipitia kupitia mwili wake. Ni kijana ambaye ni mchacharikaji, kijana mwenye mategemeo yake mengi, malengo mengi ambayo yalikuwa yameanza kupotea. Leo anatembea zaidi ya kilomita 3 kwa kutumia mguu wake hadi kufika anapotaka kwenda. Basi stay tuned. Mambo vipi?
Poa, anakuaje?
Msafiri, hivi wewe ni majina yako ni nani kamili?
Naam. Mimi naitwa Msafiri Chacha Chegere.
Msafiri Chacha.
Chegere.
Hebu angalia waambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Msafiri Chacha Chegere.
Asante sana Msafiri. Kwanza nikushukuru kwa kurudi kuja kutushukuru, lakini zaidi nikushukuru kwa wale watu ambao umekuwa ukiwaelekeza na kuwaleta hapa. Kwanza kabla hujaenda kwenye kile kilichofanyika kwenye mwili wako, wewe ulitufahamu vipi?
Mimi ni mke wangu alikuwa anaangalia nani TV, akaona mnajitangaza, akawa amechukua namba ya simu. Lakini wakati mimi nahangaika, nimeshakata na tamaa, siku moja ananielezea, nenda kwa watu wanaweza kukusaidia. Nilikataa kata kata.
Kwetu sasa
Kwenu sasa nilikataa, nikamwambia hapana, nishachoka, acha ni kama ni Mungu ameamua kutenda miujiza yake, acha tu.
kwamba ufe.
Nife. Sasa
Ya, ulianza kuumwa lini na changamoto ilikuwa ni nini? Ulikuwa huwezi kufanya nini na mpaka unafika kwetu?
Mimi nimeugua kutoka 2024 mwezi wa 10. Hali yangu ilikuwa serious. Nikaanza kuhangaika kwenye hospitali kubwa kubwa ambazo ni kama mbili ambazo nimeenda ambazo katika mkoa wa Mwanza.
Ya kusema kubwa zinafahamika.
Hapa Mwanza. Lakini nimetumia vitu vingi sana ambavyo nilikuwa navyo kwa sababu nilikuwa naendesha pikipiki, nilifika sehemu hata pikipiki nikashindwa. Nikaamua kuacha, nikauza kila kitu.
Uliuza pikipiki yako?
Niliuza pikipiki yangu nilikuwa naendesha mimi mwenyewe, nilikuwa na pikipiki nimewapa watu vijana wanaendesha, niliziuza, nilikuwa na kiwanja niliuza kwa ajili ya kutafuta matibabu. Lakini nimetumia hela nyingi sana kwenye hizo hospitali, lakini sikuwa na matokeo. Mwisho wa siku akataka kunitoa pingili za mgongo sababu nilikuwa napata maumivu operation, nilikataa.
Kufanyiwa upasuaji?
Maumivu nilikuwa napata makali sana. Miaka miwili nadhani kuanzia 2024 mpaka 2025 ni mwaka mmoja na miezi kadhaa. Nilikuwa siwezi kulala usingizi, siwezi kutembea. Kula kwangu nilikuwa ninakula labda tonge mbili, wakati mwingine nisile.
Kwani ulikuwa ukila unapata changamoto gani?
Yaani naweza nikala nikajisikia nimeshiba wakati sijala. Lakini baada ya kwenda kupima mpaka niambia kwamba siku hakunipima yeye, akaniambia kama vile madonda ya tumbo. Akamwambia mimi sije kuugua madonda ya tumbo, nimeyapatia wapi? Kwa hiyo wakawa wamenipa madawa mengi, lakini ndio hivyo kafikia mwili wangu nataka vile kupoza. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekuja kujiuliza kwamba kumbe mwili wa binadamu kinakufa kiungo kimoja kimoja, moyo ni wa mwisho. Mimi nilikuwa yaani mgongo ulisababisha mpaka kusikia maumivu ya moyo. Moyo kwa unauma sana. Kwa hiyo nikiambiwa daktari nipimeni moyo, akamwambia hatuwezi kupima moyo, unaweza kupata infection labda ya kidole. Sasa wakawa wananipa dawa. Kwa hiyo ilifika sehemu baada ya kutumia zile dawa nilikuwa nasema nimehangaika muda mrefu sana.
Ulikuwa unapata ganzi?
Ganzi nilikuwa naipata sana tena kwenye mikono na miguu nikiwa nimelala. Kwa hiyo nilikuwa silali, yani nilikuwa nimesema kwamba nilikuwa najiegesha, kulala nilikuwa siwezi kulala. Sababu
Ulikuwa ukilala unapata changamoto gani?
siwezi kusinzia, hamna usingizi. Yaani nilikuwa naenda kutimiza tu kama nijiegeshe, najaribu kufumba macho kama vile, lakini hamna. Kama nivute kwamba yalikuwa ni mgongo na moyo.
Maumivu makali yalikuwa wapi? Moyo unadhani ulikuwa unapata hofu ile kwa sababu mgongo ulikuwa unakuuma sana.
Kwa hiyo sasa ilipelekea kwamba sasa yani kuugua kwangu ikapelekea nikupata ule msongo wa mawazo na yenyewe. Unajua unaweza ukatafakari kitu kama kwani kitu gani mbona kitu na kitibu hakiponi? Kwa hiyo na yenyewe
Uliwahi kuhisi kama umelogwa?
niliwahi kuhisi kama nimerogwa wale kwa nime hospitali pameshindikana, nikajaribu kwenda upande wa pili na penyewe, lakini naona kama vile imeshindikana.
Ikashindikana.
Sasa hii ya kuja kuwapata nyinyi ni mke wangu. Hapo ni dakika za mwisho sasa, nimeshachoka. Sitaki hata hiyo. Kwanza akaniambia, alivyoniambia kwamba nitolee hizo habari zako hapa. Namba hii hapa. Tolea hapa. Baadaye kumbe mke wangu ile namba aliisave kwenye simu yake. Sasa siku moja mimi nimekaa zangu, nimetoka zangu nje tu kama kujisaidia haja ndogo. Sasa mbona si watafuta wale watu wale? Mbona kwa ni Mungu ameamua kumuonyesha mke wako kupitia yeye. Nikarudi pale ndani haraka haraka nikamwambia mke wangu, hebu wapigie watu simu niongee nao. Nikawapigia, Kwa hiyo kuongea, nikamwambia namtafuta mtu fulani, akasema mtu fulani hayupo, ila anambia tutakuhudumia, ambao ni wasaidizi wako. Lakini siku hiyo hiyo ilikuwa ni muda wa jioni kama kuelekea saa 10 hivi, nilichukua pikipiki kutoka daktari mwenyewe. Daktari alikuwa hayupo, alikuwa tena yuko Dar es Salaam. Akaniambia rudi Jumaa, ilikuwa Jumamosi, akaniambia rudi Jumatatu. Maana Jumapili wafanye kazi. Kweli Jumatatu ilipofika asubuhi nilirudi mapema sana. Kaja nikakuta ambao anajiita Daktari Flora Ngoi.
Lauo.
Lauo Ngoi. Kweli niliweza kukutana naye nikamueleza na akasema tu nikakupima mara ya pili mwenyewe nijiridhishe. Na kweli aenda kanipima.
Ukalala nikatafuta na mikono na vacuum.
Nikalala, akanitafuta Akatafuta zile pingi za uma, akazipata pingi zangu tatu za uma zinasumbua kweli kweli, tatu. Za changamoto zile zinauma maumivu makali kweli. Basi alipogundua zile pingili zangu tukarudi, basi tukaanza matibabu, nikamwelezea hali ya singa uchumi wangu ulivyo. Basi kutokana na yeye ana huruma ya Mungu na upendo anao, akasema basi acha nianze na wewe. Mimi nilimueleza kwamba kwani ukinitibu hata bure, kwani utapungukiwa nini? Nikipona kama nimekuja kutoa shukrani kwako. Si jambo jema kabisa.
Yaani uliuza pikipiki tatu, ukauza kiwanja, ukachangiwa, ukafanya kila kitu, yani hizo zote ukapeleka kwa Kaisari.
Na kiwanja na baadhi ziliisha.
Alafu nakuja kwangu nikufanyie bure. Lakini wewe msafiri.
Kwani usifanye hivyo? Kwani wewe kufanya hivyo kuna shida gani? Utapungukiwa nini?
Ya, huyu ndio msafiri aliyekuja kwetu. Kweli nilikaa naye kwanza, nilimfanyia counseling kwa sababu alionekana ni kijana aliyekata tamaa kabisa. Nikamuuliza unasaidiwa na nani matibabu, kwa sababu ukweli dawa ya kutibu pingili ina gharama kubwa kidogo. Na nilipomtajia ile gharama alisema basi mimi kufa imenikaribia kwa sababu sina hata nusu ya hiyo hela. Kwa hiyo nilichokifanya nilimwambia sikate tamaa, na nilitoa kiasi ambacho nilikuwa naweza mimi kumsaidia. Nilimsaidia na nikaanza kumhudumia kwa moyo mmoja bila kujali uwezo wake, bila kujali muonekano wake, bila kujali kule kote alikopita alipeleka hela, kwa nini kwangu aje bila hela. Nilimhudumia. Na nilipoanza kumhudumia alikuwa anapata maumivu makali sana. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, akaanza kuonekana kama bado anakata tamaa, lakini nilimtia moyo. Na tulikuhudumia siku ngapi?
Zilikuwa ni siku 6 za mwanzo kwenye mgongo wa steroid, lakini dawa niendelea kutumia kwa muda mrefu.
Okay. Na kuna tofauti gani ulivyokuja kwetu na sasa? Na je, kuna kitu gani ambacho ulikuwa huwezi kukifanya kipindi unaumwa mgongo na sasa unaweza kukifanya?
Kitu ambacho kufanya kwanza kutembea ilikuwa ni changamoto kwangu. Sababu nilikuwa nikitembea hapa na hapo nimechoka, mwili wote umechoka. Kula nilikuwa siwezi kula, na kula labda vitonge viwili tu basi. Lakini sasa hivi nakula sana, nakula natembea sasa.
Naona umekuwa na afya.
Na
Umeongezeka kilo ngapi?
sijapima uzito wangu sasa hivi kama umeongezeka kiasi gani, lakini ninatembea umbali sasa hivi mrefu sana.
Kutoka Kishiru na niambia umekuja kwa miguu na una begi mgongoni na fimbo yako.
Fimbo yangu.
Zaidi ya kilomita 3 ile.
Tena zaidi ya kilomita 3.
Na unakuja mpaka hapa usikie maumivu yoyote.
Sikii maumivu yote.
Kuna wale watu wengi sana wanatuletea, wanatoka Musoma, wanatoka Shinyanga, Kahama, wanakuambia nini baada ya kufika kwetu?
Kwa mfano mimi ambao nimewaleta ambao kuja kwako kwa changamoto zilikuwa nazo, wengine wamepona, wengine wanaendelea vizuri. Lakini ninachowaambia matibabu hutakiwi kwamba utapona siku moja. La hasha. Cha msingi kabisa kwanza muamini Mungu, alafu ujipe moyo, ujitibu. Usiseme kwamba utakunywa dawa leo umeugua miaka 3 nyuma, alafu utakunywa dawa leo upone siku moja. Siku moja haiwezekani.
Ni kweli kabisa. Mtazamaji, huyu ni Msafiri, ni mdogo wangu, ni mgonjwa wetu, ni mtu ambaye amekuwa role model wa DDF Herbal Clinic. Amekuwa akitembea huko barabarani anatuimba kila anapokutana na mimi ananiambia
DDF
unaniombea.
Nakuombea sana. Mungu aendelee kukupa. Na kwanza hiyo roho, Mungu aendelee kukupa hiyo roho ya kwanza kuhudumia watu. Unajua huu mimi nasemaga kitu kimoja. Kwanza kwenye kuumwa kwangu nimejifunza vitu vingapi? Nimejifunza vitu vitatu. Kwenye kuumwa kwangu tu. Kwanza umjue Mungu. Hilo la kwanza. Mungu awe wa kwanza sababu ndiye amekuumba. Cha pili, ukishamjua Mungu atakupa afya njema. Na Mungu akishakupa afya njema utatafuta uchumi. Vitu vitatu hivi vimecombine mambo mengi katika maisha ya binadamu. Kwenye Mungu hapa kuna upendo, kuna hekima, kuna chochote kiko kwa Mungu hapa. Mungu akishakubariki hapo utapata afya njema. Niambie kama nimekosea kwenye vitu vitatu.
Haujakosea, uko sawa kabisa, na hata anayetutizama anajua hujakosea na atavifanyia kazi.
Na natamani siku moja niandike kitabu katika maisha yangu. Nagusa vitu vingapi? Vitatu vya maisha ya binadamu.
Vitatu. Maradhi yako yakiwemo ndani yake.
Maradhi yangu yakiwemo ndani yake. Natamani wewe ukiandike.
Kuna katika hospitali ulizowahi kwenda, kuna hospitali yoyote ambayo walikuhudumia ukaona kama wamefanya vibaya kwako?
Kwa kweli siwezi kusema vibaya kwa sababu amenihudumia kiasi walichoweza.
Kiasi walichoweza.
Lakini kwa ambavyo naendelea kuteseka sikuweza kupata unafuu.
Okay. Mtazamaji, Ni msafiri amerudi hapa DDF Herbal Clinic kutushukuru kwa kile ambacho tulifanya kwake. Basi wewe ambaye una changamoto ya mfupa wa aina yoyote, usisite kutukaribia hapa DDF Herbal Clinic. Tuko Mwanza, na kama unatokea mbali tunalaza, unaweza kulala na ukapata huduma vizuri na ukarudi unakorudi ukiwa uko salama salmin. Lakini matibabu ya mgongo, magoti, tena ukiwa wewe ni una uzito uliopitiliza, matibabu yetu yanachukua kuanzia siku 5 mpaka siku 14. Inategemea changamoto yako ni kubwa kiasi gani. Basi tupigie ili tuweze kuendelea kukuhudumia.